Wengi Kenya.
Mlikataa Uhuru.
Yes.
Si mlikataa Raila sababu ya Uhuru, na huyo Uhuru pia mkamkataa.
Uh-huh. Yes.
Sasa mnakubali aje project yake? Hiyo ndio kitu ya kwanza inaangusha Matiang'i, kwa sababu haezi jitoa kwa hiyo mtego.
Mhm. Yes.
Matiang'i angekuja na chama ingine, ama angekuja independent, ama akuja atengeneze chama na watu wengine hapa, sababu watu wako wengi Kenya wako ready kutengeneza chama kutoa hii serikali.
Mhm. Mhm.
Hapo tungeanza kumsikiza.
Mhm.
Lakini kukuja na chama ya Uhuru, hiyo ni kuendeleza hiyo wizi ya Uhuru. Wewe unajua Uhuru ameiba trilioni ngapi za Eurobond? Zile maloni Uhuru amechukua akaweka huko Swiss Bank, ndio anachukua kampeni Matiang'i nayo. Yaani pesa yetu amechukua kama loan, haijatusaidia sisi wa Kenya, ndio anatumia kukampenia Matiang'i.
Mhm.
Kwani sisi tutakuwa wajinga namna gani? Ati sasa tukubali mambo ya Uhuru na huyo Matiang'i wakuje waendeleze kutuibia hapa.
Mhm. Mhm.
Kwanza Matiang'i ni dikteta, kwani nani ajui? Matiang'i ni dikteta mkubwa kuliko hata William Ruto.
Yes.
Matiang'i ni mtu huwezi mwambia kitu.
Mhm.
Kama kwa saa hii kuna Mkenya hajajua Matiang'i ni dikteta.
Yes.
Sasa huyo Mkenya amelala usingizi wa inaitwa fofofo.
Yes.
Inabidi afungue macho na amuke. Hiyo kitanda avunje na hiyo blanketi atupe mbali.
Yes. Mhm. Yes.
Matiang'i ni dikteta.
Mhm.
Ile hatuko sure vizuri ni kwamba kama ni dikteta mzuri ama ni dikteta mbaya.
Mhm. Mhm.
Kulikuwa na dikteta mzuri hapa Tanzania anaitwa Magufuli.
Mhm.
Magufuli alikuwa dikteta mzuri.
Mhm.
Anasema tunaenda hivi na tunaenda hivi. Anasema nyinyi wazungu, nyinyi wa China, hamtabeba minerals zetu hapa Tanzania kama hamjatengeneza factory ya kuprocess minerals hapa Tanzania. Si mnakumbuka Magufuli alienda hadi kwa bandari ya Tanzania kuangalia wa China wakimdanganya wamebeba mchanga.
Mhm.
Hiyo mchanga ikafanyiwa screening, wakapata wa China wanabeba dhahabu kutoka Tanzania, wameificha kama mchanga.
Yes. Yes.
Kwa nini China ichukue mchanga Tanzania? Kwani China hakuna mchanga?
Mhm.
Sasa huyo ni dikteta mzuri.
Yes.
Dikteta mwingine mzuri Afrika ni Muammar Gaddafi.
Yes.
Wazungu walitudanganya Muammar Gaddafi ati alikuwa mbaya.
Yes.
Wacha sasa mimi nikuulize.
Yeah.
Mtu anasema Afrika isikuwe na trade barriers.
Mhm.
Anasema Africa countries isikuwe na visa.
Mhm.
Wewe ukitoka hapa uende Zambia hakuna visa.
Mhm.
Wewe ukitoka hapa uende South Africa hakuna visa.
Mhm.
Mtu anakuambia Afrika ikuwe na currency moja, ikuwe na pesa moja.
Mhm.
Ukienda Tanzania unanunua na currency ya Afrika. Ukienda Egypt unanunua na currency ya Afrika. Tutoe mambo ya foreign exchange kwa countries ambazo hao watu ni the same na wanaongea lugha the same.
Mhm.
70% ya watu wako Afrika wanaongea lugha the same.
Yes.
Kwanza Kiswahili
Songea hapa, songea hapa.
inaongelelewa kwa lugha ya Kiswahili inazungumzwa kwa country kama 10.
Sasa kwa maneno machache tena mafupi, uko na nini yenye unaweza ambia Wakenya wewe sasa kama wewe?
Mimi nasema Kenya inahitaji mkombozi, maana sasa saa hii mwenye amekalia kiti ni